Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tunaendelea na darasa zetu kuhusu nyumba ambazo malaika hawaingii ndani yake kwa vitendo visivyokuwa vizuri vyenye kufanywa katika majumba hayo, buyutun la tadkhuluha almalaika. Na tulimalizia masala ya zina, nyumba ambazo mnafanywa zina ndani yake. Na jambo la mwisho la kumalizia durusi hizi za malaika wasioingia, nyumba ambazo tutakab fiha alkabair, ndani yake mnafanywa alkabair min aldhunub. Kama tunavyojua dhunub ziko anwa wa ashkal, aina mbalimbali za dhambi. Dhambi Qur'ani imetaja alkabair, Qur'ani imetaja madhambi madogo madogo, na kama tunajiepusha na madhambi makubwa, Mwenyezi Mungu anasamehe yaliyobaki yaliokuwa madogo madogo. As-saghair, ta'rif adh-dhunub saghairuha wa kabairuha. Dhambi adh-dhunub kama wanavyosema ni kule kuacha aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuto kuacha yale aliyokuamrisha, ikiwa tenda au sitende, umeacha. Tenda hichi hujatenda, usitende hichi ukatenda. Hiyo ndio maana yake, kwenda kinyume na maamrisho yake, kuacha yale aliyokuamrisha au kwenda kinyume na maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akahadharisha ndani yake kama mkifanya hivi itakuwa hivi, mkifanya hivi itakuwa hivi. Hayo yote inakuwa katika dhunub. Kwa hivyo inapokuja amri kutenda kitu na hujatenda, umefanya dhambi. Umeambiwa usitende kitu ukatenda, umefanya dhambi. Kwa hivyo hivi ndivyo katika hukumu za sheria za Kiislamu wakazitia katika listi ya dhunub, wa hiya min kabair siwan kana qawlan au fi'lan, ikiwa kauli ikiwa kitendo, yote hivi imetiwa katika sheria za Kiislamu kuonesha kwamba hizi ni kabair dhunub, madhambi makubwa na haya ni madogo. Naam, kwa hivyo na dhunub hugawika sehemu mbili, saghairha wa kabairha, madogo na makubwa, kama wanavyofahamisha maulama mbalimbali. Nasema kabair dhunub ni kila dhambi iliyoambatanishwa na adhabu. Kuna adhabu ndani yake, kuna makaripio makali, kuna ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ndani yake, kuna moto unaosubiri mtu mwenye kufanya kitu hichi. Kwa hivyo haya yote haya, na kuna laana pia, Mwenyezi Mungu anamlaani mwenye kufanya hivyo. Haya yote yale ambayo yaliyotajwa katika maeneo haya, kwa hivyo huyu mtu anakuwa amefanya kabira min alkabair. Tumesema kosa lolote ambalo limetajwa kwamba hii inakuwa ni dhambi kubwa, kila dhambi iliyoambatana na Mwenyezi Mungu kutoa indhar au kwamba imetajwa kwamba kuna adhabu kali itamfika mwenye kufanya kitendo hichi, au kwamba Mwenyezi Mungu anaghadhibika na kitendo hichi, au Mwenyezi Mungu amelani, au kwamba mwenye kufanya kitendo hichi ataingia motoni. Haya yote haya yanakuwa katika kabair dhunub, madhambi makubwa. Yani uhakika kwamba anayefanya moto unamsubiri, mwenye kufanya moja katika hivi moto unamsubiri. Taban illa man taba, anaytubu ila man taba wa amana wa amila amalan salihan, akitubu akaamini tena akajadidu imani yake akafanya wema, basi hawa faulaika yubadilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu wabadilishia maovu yao yakawa hasanat, yakawa mema, wa kana Allahu ghafura rahima. Na Kama tulivyosema kabla kwamba binadamu kaumbwa ni dhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumbwa binadamu ni dhaifu, kwa hivyo ni mwepesi wa kufanya dhambi. Na kullu bani adam khata, ni mwenye kufanya makosa, lakini basi uwanja upo wa kutubu na kurudi kwa Mola. Wa khairul khata'ina at-tawwabuna, bora wenye kufanya makosa ni wenye kutubu haraka. Wayatubu an qarib, wanarudi haraka. Na Mwenyezi Mungu akaambia msikate tamaa na rehma zangu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa rahma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah anasamehe madhambi yote kwa sababu yeye mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma. Haya ni masala kwa masala wale watu ambao wanafanya madhambi wakarudi mbio kwa Mola wao, na Mwenyezi Mungu anawapokea bila shaka. Na ukirudi kwa Mwenyezi Mungu utamkuta ghafura rahima tu. Kwa hivyo saghair dhunub nini sasa? Ikiwa kabair dhunub ni hayo, je, saghair dhunub itakuwa nini? Saghair dhunub kula dhanbin ghair al-kabair. Kwa ufupi kuna grupu mbili, saghair na kabair. Akabair tushajua taarifu yake, maana yake, definition yake, adhabu na laana na ghadhibika kwa Mwenyezi Mungu na makaripio makali, indhari na yote haya ni kabair. Na kwa moto unamsubiri mtu mwenye kufanya kitendo hiki. Taibu nini saghair? Kila kilichokuwa hakijaingia katika nini? Katika indhari hizo. Na kwa hivyo saghair dhunub kullu dhanbin ma ada al-kabair, isiyokuwa kabair. Kwa hivyo dhambi hizo zinakuwa ni madogo madogo, bimaana innahu lam yuqtaran biwa'idin shadid, haijaambatanishwa na nini, na kwamba kuna adhabu kali au makemeo makali au kwamba mtu ataingia motoni. Kwa hivyo hizi zimeitwa saghair dhunub. Kwa hivyo na hakuna hukumu ya duniani kama kupigwa mawe au kukatwa mkono kwa mwizi au kwa vitu ambavyo vimetajwa katika Qur'ani, had min hudud, kwa viboko. Hivi vitu vinakuwa nini? Min saghair dhunub. Kwa hiyo tumesema kila dhambi iliyokuwa sio kabair inakuwa min saghair, lakini basi ni saba, ni ngumu sana kuweza kujua kila kosa, kila dhambi mtu anafanya, kila kosa, hali hili katika kabair au katika saghair. Ilobakia ni vipimo tu vya ulama kulinganisha na ukubwa wa kosa lenyewe, wakasema la, hili min alkabira min alkabair, na hili si kabair. Na kwa darasa ijayo tutataja kabair dhunub kama zilivyokuja katika Qur'an na katika Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kwamba haya ni kabair, na mengineyo tena mtu wa maulama wamekisia tu kwamba hizi min as-saghair. Na kila dhambi ambayo sio kabair, kabair ni clear, ni wazi kabisa, inajulikana kwa sababu yametajwa makemeo yake, adhabu, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, laana na yote haya, hizi kabira yote ni kabair. Kwa hivyo kuna mengine madogo madogo, kama mfano ukichukua mfano hapa ametaja istiqbal qibla bibaulin au ghaid, mtu kila choo haja ndogo haja kubwa kaelekea kibla, kosa kubwa la dhambi kubwa hili. Wakasema la, pengine hii itakuwa min as-saghair, kosa dogo, kwa sababu haijatajwa katika Qur'an au katika Sunna kwamba kuna makemeo makali. Mfano mtu anasalisha watu kwa nguvu, wakitaka asitake, anajiona yeye kidogo ana nguvu nguvu pale, anaingia na sali, watoto nyuma, huyo kaingia, wanakonyezana watu watu hawamtaki, yeye kashika, lazima ataka kusali, na anatokezea haya, anatokezea. Sasa wewe kuwakilisha watu, unafanya jambo watu hawalitaki, Kuna ubaya akisali, sita sala itatakabaliwa, au sio? Na Mwenyezi Mungu ataipokea na watu watakuwa wametekeleza wajibu wao katika sala ile fardhi ile. Lakini je, huyu mtu hapendwi, watu wanamchukia, ikiwa katika usomaji wake, ikiwa mtu mjuaji sana, ikiwa mtu ambaye ana mambo yake anafanya ya chungu zima, mpaka wanakirihisha watu kwamba wampendi. Hata wengine wanatoka katika sala yake huyu wala itakabaliwi, huyu anafanya hivi na hivi na hivi. Wengine anajahili katika mambo mengine ya nje huko mitaani. Kwa hivyo watu hawapendi tujeuri, mtu mwenye kibri, mwenye kadha kadha, mambo mengi ambayo watu wananasibisha na mtu huyu, hata ikawa nini hawampendi asali, lakini yeye kashikilia lazima asali. Tayib, kuna kitu mfano mtu kasikia na fulani anaenda kuposa, yeye akatangulia, akamtangulia yule, akaenda akaposa, akakubaliwa, akaoa. Yule mwenzio atakuwa kanyongeka sana eh? Lakini khutba na ndoa na nini halali, haina kitu. Imekuwa kamkirisha yule mtu maskini, kashasikia kwa ataenda kuposa mbio, kwa yeye kamtangulia, kawa mtu majonzi na masikitiko yule mtu. Mambo kama haya wanasema hii sio kabira min kabair, lakini wengine wanasema hii katika min saghair. Wanasema kumpiga pande muislamu mwenzako, hujazungumza naye kwa muda eh? Uhasama mwingi baina wewe na wajirani na watu wa nini. Mengine ametajwa kwa ukali kwamba haya ni katika min kabair, lakini mengine madogo madogo yanaweza kuwa min kabair eh. Kusikiza ghiba, wewe husemi, lakini kumsikia mtu anasema, wewe umetega sikio lako na utaki uliondoa ukaondoka, anataka kusikia mwisho mpaka mwisho, ulizi wewe wala utaji, lakini unataka kujua yote. Fahamu aina hiyo, anaogopa ghiba, lakini anataka kusikia ghiba, au sio? Yaani huyu mtu kati na kati, anajua ubaya wake na huko anasema astaghfirullah, na huko anasikiliza. Yanatokea tokezea, yanatokezea mambo kama haya. Kwa hivyo hapa utaona kwamba mengine unashindwa ulama, hali tuitie katika kabair, hasa ilipokuwa kabair hajatajwa yote, hajatajwa. Inapokuja aya inataja nini? Alladhina yajtanibuna kabair alithmi walfawahish, wenye kujikinga, kujiepusha, kukaa mbali na nini? Kabair alithm, madhambi yalikuwa kabira, kabair yalikuwa makubwa, walfawahish, na uchafu eh? Na kwa hivyo hivyo ndivyo zilivyotaja aya na aya ambazo zilizokuja katika kabair, kama katika surati An-Najm imekuja aya alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, illa al-lamam, isipokuwa nini? Makosa madogo madogo. Al-lamam wakasema nini? Min saghair dhunub, wenye kujiepusha na dhambi kabair al-ithm wal fawahish illa al-lamam, isipokuwa nini? Makosa madogo madogo, hawa Mwenyezi Mungu anawasamehe. Na kadhalika aya za Qur'ani zilizotaja katika surat Nisa aya 31 imesema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. In pindipo, in tajtanibu, mkikaa mbali na kabaira al-ithm, madhambi yalikuwa makubwa, kabaira ma tunhauna, astaghfirullah, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama utajikinga, utajiepusha, utakaa mbali na yale makubwa ambayo mnayokatazwa msifanye, kama mtajiepusha nayo mkakaa mbali nayo msifanye, basi Mwenyezi Mungu anatoa ahadi hapa, nukaffir ankum sayiatikum. Kwa hivyo tutaficha, tutafuta, tutakusameheni sayiatikum, makosa yenu madogo madogo. Yani ili sharti ya kufutiwa dhambi ndogo ndogo, jiepushe na kabair.
Ukijitia katika kabair, khalas, moja katika mambo ya makubwa ambayo ya kukupeleka motoni tayari ushafanya, na ukiwa musiri unataka kuendelea, basi mwisho wako motoni tu, na wala hakuna kitu cha kufuta kabair ila kwa nini? Kwa raba nzito, kama tulivyosema siku zote, sala na sala, juma mpaka juma, na Ramadhani la Ramadhani, mukaffirat ma bainahunna, hufuta wenyewe baina sala na sala fardhi, nafuta sala sala, nafuta yale madogo madogo. Ikija nyingine afutiki na ngoja Ijumaa kama leo, ikija siku ya Ijumaa nafuta wiki nzima ile ilikuwa ilishindwa kufutwa nini na sala za fardhi, imeshindwa mengine mazito kidogo zaidi mpaka Ramadhani. Ikija Ramadhani Allah inafuta kila kitu. Ama yale yasiofutika yale minal kabair, na yale hayakubaliwi ila kwa tauba, na tauba nasuha, tauba ya Mwenyezi Mungu haikubali. Kwa hivyo hapa ukijiepusha tuna kabair yote haya madogo madogo yanapukutika wenyewe, ukitawadha, ukisema astaghfirullah, ukisema subhanallah, ukimsalimia mtu, ukisali rak'atain, ukisali qiyamul layl, ukifanya mambo madogo madogo subhanallah, ukisoma Qur'ani, ukimsaidia mtu katika jambo lake, ukifunga, haya yote, kila hasana unayofanya wewe ambao unajua mimi sasa hivi nafanya hili kutakarab kwa Mwenyezi Mungu, sio katika fardhi au hata katika fardhi, kwa sababu fardhi nayo pia inabeba inasaidia katika nini? Katika kufutafuta yale madogo madogo, na madogo madogo mengi sana, na watu hakuna mmoja atakwambia hili dogo hili kubwa kwa uhakika, ila kwamba alkabair inajulikana kwa sababu imetajwa makaripio yake na mathibitisho vyake vingi, na kwamba mtu anaahidiwa moto tu atatiwa. Kabair inajulikana, lakini saghairi huwezi kujua, na amewachwa hivi hivi, usijue hili ni saghairi. Hali dogo mimi nitafanya haina neno, hii itafutika wenyewe kwa nikitawadha, tunakuja kusali sunna inadondoka wenyewe. La, imeacha hivyo ili mtu mwenye hofu zaidi, mwenye moyo wa khushu' zaidi na takwa, kila dogo ataliona kama kubwa, kama masahaba walivyokuambia kwamba nyinyi haya mnaona nyinyi madogo kwenu nyinyi, sisi tulikuwa tunaona kama Jabal Uhud imetuelemea. Kinyume na wanafiki. Wanafiki jambo dogo, jambo kubwa wanalifanya katika madhambi, wanaona kama ubao watu wa mbu na mkera. Na muumin hasa likuwa jambo duchu tu mina sayiat akifanya, basi hana raha, anaona kama kwamba Jabal Uhud imemwelemea kwa jinsi ya nini? Takwa yao na khashya. Kwa hivyo mpaka watu wengine wakaona hakuna saghairi kwetu sisi, kwa sababu saghairi, kwa hivyo ni itanitia nguvu nifanye potelea mbali, si saghairi yatafutika wenyewe, inakufanya uendelee. La, asaghairi zikikusanyika nyingi inakuwa min alkabira, inakuwa min alkabair baadaye. Kadhalika katika Qur'ani tunasoma nini? Walladhina yajtanibuna kabaira alismi walfawahish, hii katika Shura aya 37. Katika Shura aya 37, wenye kujiepusha na kabair ism, madhambi makubwa, na fawahish, machafu, wenye kujiepusha na machafu. Kadhalika ndo katika hii sura An-Najm inasema alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal-fawahisha, yanakwenda sambamba kabaira al-ithmi pamoja na fawahish. Fawahish ni mambo machafu yote, mambo machafu yote ni katika fahisha moja, fawahish mengi. Walfawahish illa al-lamam, wakasema lamam, basi lamam ni kama ni makosa madogo madogo. Sasa hizi aya zinatuonesha namna gani vitisho vya mtu anayefanya kabair lazima arudi mbio kwa muda wake, kwa sababu kama ataendelea mtu ikamkuta katika kufa kwake na yeye bado anaendelea na kufanya kabair, basi ajue moto unamsubiri bila wasiwasi wote, ataingia tu motoni. Lakini ndio kwa maana tunaambiwa wayatubuna an qarib, an qarib, lakini wanatubu mara tu wakishamaliza kufanya maasi, pale pale wanakumbuka nimemaasi Mwenyezi Mungu wangu, wanaleta toba na kilio, na hata wengine hutoa sadaka. Hii ile asa ikasaidia katika nini? Katika kumridhisha Mola akanisamehe, au akafanya kitu chochote kilikuwa kizuri zaidi ghairi ya kauli tu ya kusema Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaik, Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba kabair ni madhambi makubwa makubwa ambayo madhambi haya hayafutiki ila kwa nini? Ila kwa Kwa kuleta tauba makubwa haya, na kadhalika madhambi madogo madogo ni mtu tu anakisia kiasi chake kwamba hili si kabair, kwa sababu hajatajwa katika kabair, hufikiria ikawa madogo na huenda ikawa makubwa pia. Alafu mfano katika kutoa mifano mingine, kuweka mbwa bila haja kuweko, si wa ulinzi wala si chochote, mtu anaweka tu basi, anapenda yeye kufuga mbwa. Hakuna kupenda na huko sababu dini inakataza. Kana udhur pahala mijizi ipo, mbwa mkali lazima awepo katika nyumba, ndio inawafanya mijizi siingie, mtu anakaa mbali na mji au katika kuwinda. Taban sababu shar'an inajulikana, hizo sababu hizo zinamfanya mtu inambidi aweke mbwa. Kwa hivyo mbwa hana, lakini kwa mtu mimi napenda tu kukaa na mbwa kumchezea na nini, na ni jambo ambalo nini inakatazwa. Na hata mtu asoweka ndevu, wengine wakasema min as-saghair, wengine wakasema la, kuweka ndevu ni kabira, na wakaweka hukumu chungu zima, mwenye kuasoweka ndevu ushahidi wake ukubaliwi, sijui kitu gani ya nini, mambo mengi sana wanasisitiza katika mambo haya. Lakini sasa ukitizama kwa mtazamo wa moyo wa khushu' na moyo wa taqwa, na ukatazama hadithi zilizokuja mfano katika masala ya ndevu, kwamba amri ya Mtume wekeni ndevu, punguzeni masharubu, wekeni ndevu, si hadithi moja, si mbili, si tatu, si saba, hadithi kadha. Je, tuache maneno ya Mtume sasa yapite tu, ahini sunna tukasema tu Mtume, tuichukulie wepesi kama hivi Hapo ndo nini, imani zinakhtilafiana, imani za watu zinakhtilafiana. Akasema Mtume kadha kadha, na yeye kafanya. Na hadithi za kuweka ndevu na kupunguza sharubu ni hadithi ambazo zilizokuwa si moja si mbili, zote zina usahihi ndani yake. Je, tuchukue kalima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni nyepesi? Haijaja amri lazima mweke, haijaja lazima kwamba hamna ruhusa kukata ndevu kwa ukali kama hivyo, la. Lakini afu liha
أكرموا الرحى، عفوا اللحى، أكرموا الرحى، خالفوا المجوس، خالفوا المشركين.
ndio naam. Kwa hivyo ili msifanane na wale makafiri na mushirikini. Na kwa hivyo ukitizama utaona kwamba makosa yako mengine madogo Mwenyezi Mungu huyafanya kama ni madogo na mengine kama makubwa, lakini binadamu ajitahidi katika nini kujiepusha, ikiwa madogo ikiwa makubwa. Wanasema kwamba alkabair ni saba kwa dalili ya hadithi ambayo tumeshaelezea siku za nyuma. Alkabair ni saba kwa dalili iliyokuja katika hadithi inayosema nini? Ijtanibu as-sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba almuhlikat, yenye kuangamiza. Na hizi saba zenyewe ni hizi. Qala wama hunna, alipoulizwa nini hizo, akasema ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihr, na uchawi, wa qatlu nafsi, na kuiua nafsi bure bure bila sababu, alladhi harrama Allahu illa bilhaqi, isiuliwe nafsi yoyote, isitolewe ila kwa ile ambalo ni haki yake kutolewa. Hili jambo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuwa. Wa aklu riba, kula riba, wa aklu mali yatim, kula mali yatima, wa tawalli yawm az-zahf, kukimbia kuwacha wenzako katika vita vya jihadi, na wewe ukawacha ukawatia udhaifu, kwa sababu ukiwacha wewe na mwingine akawacha na mwingine akawacha, kikosi jeshi la Waislamu litakufa nguvu, hata watapigana kwa uoga na kushindwa. Huenda kasababisha kushindwa kwa Waislamu kwa sababu ya wale wanaotoka toka, mtu anatoka anavyotaka, la lazima amri ifuatwe, anetoka basi min alkabair kafanya. Alafu ikisha wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, kuwasingizia uongo wanawake wema waumini ambao wanyonge, lakini kasingizia uongo kwa kutafuta kufitinisha baina ya mke na mume. Wakasema alkabair min ghairi sab'i almubiqat, min ghairi hizi saba zikatiwa katika masala Suala question mark, yani je, haya kabair au si kabair? Walioshikilia kwamba kabair ni saba tu, ni haya tu yaliyotajwa katika hadithi hii, mengine sio kabair. Wengine wakasema la, kabair mengi. Tutasimama hapa inshallah, tutaendelea masala ya kabair biidhnillah, wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.